Vile vile nazo pia zinakamata kutu. Sasa hizo kutu zinazokamata nyoyo huzishambulia mpaka nyoyo zikawa si chochote si lolote, kwa sababu ya kutu zile. Sasa kama chuma kinakamata kutu kina dawa yake. Sasa na hizi nyoyo zikikamata kutu, nini dawa yake? Akawauliza alokaa, hal hunaka man wajada taifatan min sahabati rasulillah, je, mnamjua mtu katika hapa Madina aliyewahi kuonana na masahaba? Maana wao mwaka wa 97 masahaba wengi wameshafariki, kama sio wote wameshafariki, wamebakia watu waliowaona masahaba wanaoitwa tabi'in. Sasa anauliza huyu bwana, maana mwaka 97 mpaka leo mwaka 1431, je, yuko mtu alopata nafasi ya kumuona sahaba akasoma kwao, aje atupe mawaidha, atoe kutu zetu katika nyoyo? Mtu alioneemeka tu kuona masahaba, na mtu alomuona sahaba ni mtu mkubwa, na mtu alomuona mtume ni mtu mkubwa. Ndio maana bwana mmoja alikuwa anauliza, anamuuliza shekhe, baina ya Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya ibn Abi Sufyan ni nani bora? Kuna bwana aliuliza, hebu nipe ubora wa Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz, ni nani bora? Huyo mwanachuoni akamwambia, undhur madha taqul, tizama vizuri unataka kusema nini. Atuqarinu rajulan min as-sahaba, unataka kumfananisha mtu na mtu miongoni mwa masahaba, hadhiyat ainahu biruyati rasuli sallallahu alayhi wasallam, ambaye macho yake alipata bahati ya kuona uso wa bwana mtume. Manake anataka kusema Muawiya ni muovu, anataka kusema Muawiya labda hana thamani, anataka kumkandia Muawiya, anamwambia tizama vizuri unataka kusema nini wewe? Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu ambao sio masahaba, na Muawiya ni mtu ambaye ni sahaba wa mtume ambaye ametasharaf macho yake kuona uso wa mtume. Ndio nataka tuwaeke sawa watu hawa, tizama vizuri, unataka kuteleza wewe. Hawa watu walioona uso wa mtume sio watu wa kawaida, na watu walioziona nyuso za watu waliouona uso wa mtume nao sio watu wa kawaida. Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhi yali thumma alladhi yali, karne bora kwa ucha Mungu ni karne aliyokuwa anaishi mtume, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Sasa kama kuna watu wanapenda kuwatukana tukana masahaba, wajue wanamtukana nani. Kuna watu wanawadhoofisha masahaba, wajue kwamba wale ni watu waliouona uso mtukufu wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ambaye tunaambiwa faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karami. Utukufu aliokuwa nao umetangazwa wazi wazi katika Qur'an. Tabia alizokuwa nazo zimetangazwa wazi wazi katika Qur'an. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Nani anayesifiwa hapo? Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mungu umekuwa laini wewe Muhammad kwao, flexible, anakaa na mtu yoyote. Maana kuweza kukaa na watu ni elimu tosha, kuweza kukaa na kila mmoja ni subject maalum, ni siasa maalum, maana kila mmoja ana tabia zake.
Ukiweza kukaa na huyu na yule na yule na yule, wewe umenali saada. Mtume alikuwa anaweza kukaa nao wote, maana binadamu ana shida, binadamu ana tabu. Jua kali anapiga kelele, Mungu nataka kutuua jua namna hii, tuletee mvua basi. Ikija mvua, atakutokeka akutokeki, Mungu nataka kutuangamiza, hata hatuwezi kwenda katika shughuli zetu. Wakati wa jua alikuwa anataka mvua, mvua imekuja, hataki tena mvua, anataka jua. Sasa unataka nini hasa we mwanadamu? Ndio mshairi akasema, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankara fa huwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Wakati wa kaskazi anatamani kusi, wakati wa kusi anatamani kiangazi. Anataka nini mwanadamu? Ashai'u bishai'i yudhkar. Anasema siku moja baba alisafiri na mwanawe. Sasa yule mtoto kwa kuwa anamheshimu sana baba yake akamwacha juu ya kipando. Punda wao wenyewe ni mmoja, akaona baba apande yeye, mtoto atembee kwa miguu. Basi wakapita mbele ya kundi la watu, wale watu wakaanza kumsema, baba gani huyu, hana huruma na mtoto wake, anamwacha mtoto mdogo anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Watu wakasikia. Baba aliposikia akaona, watu watanisema namna hii kweli, lakini naonyesha hawakufurahia. Basi mwanangu njoo, panda wewe juu ya kipando. Mtoto akapanda yeye, baba akawa anatembea kwa miguu. Wakapita tena pale, wale wale wakasema, mtoto hana adabu kweli kweli huyu, anamwacha baba yake anatembea kwa miguu, yeye ndo yuko juu ya kipando. Ama kweli watoto wa siku hizi hawana adabu. Mtoto kaona sasa, angalia baba, mimi nasemwa bure, basi sasa itakuwaje? Maana mimi nilipanda pia wakasema, basi tupande wote juu ya kipando, wote wawili. Wakapita tena pale akasema, maskini punda, maskini punda, watamuua punda huyu. Watu wawili wote wanamchangia punda mmoja. Sasa baba tufanyeje? Maana watu washaanza kusema tena. Wakashuka, bora sote wawili twende kwa miguu, tumwache punda peke yake. Wakapita pale tena kwa miguu sasa. Watu hawana haya, hawa watu hawaoni vibaya, washamba kweli kweli, kipando wanacho, alafu wanatembea kwa miguu. Wanatoka wapi hawa wajinga kweli kweli? Sasa picha ipi wanaipendelea wao? Lipi wanalolipe? Wanataka baba apande peke yake, au wanataka mtoto peke yake, au wanataka wote wapande, au wanataka wasipande kabisa? Kipi wanachokitaka wao? Basi ukijua kuishi na watu, wewe umefaulu, maana kila mmoja ana mambo yake. Basi Mtume alikuwa anajua kukaa nao wote, ndio Mungu anamsifu anamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Endelea kukaa nao vizuri, wasamee wakikukosa, ukiazimia mtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda wenye kumtegemea. Sulaiman ibn Abdul Malik ibn Marwan akauliza, yuko mtu aliwahi kuwaona masahaba aje atupe mawaidha tutoe kutu nyoyo zetu? Watu wakasema ha huwa Abu Hazim, ndiyo yupo mtu hapa aliyewahi kuwaona watu waliyemuona Mtume, maanake kawaona masahaba, huyo anafaa, ndo alimul Madina. Akamwambia, mbona hajaja kunitembelea? Ulama wote wamekuja, nimemkosa nini mimi? Akamwambia, kamuiteni, lakini talatafu fi da'wati, mtakapokwenda kumwita semeni naye vizuri, msije mkera, maana watu sio wa kukerwa. Akaenda akaombwa na yeye bila ajizi akaja. Alipofika akatoa salamu, assalamu alaika ya amira almu'minin. Amiri akaitikia salamu, akamuuliza, ya Aba Hazim, lima hadha aljafa, kwa nini umenikata kiasi hiki? Kwa nini umenitenga? Kwa nini umenikausha? Kwa nini umenikata pande? Yazuruni ahlul madinati kulluhum fatamtani'u anta ani ziyara, wote wananizuru, wewe ndio hutaki kuja kunizuru mpaka tukutafute. Nimekukosa nini? Mbona umenikausha? Suleiman akamuuliza Alim. Alim akasema, Ma jafautuka ya amira almu'minin, sija kukata pande. Ayu jafain waqa'a bainana, nimekukata pande kivipi? Nimekutupa kivipi? Waljafau yaqa'u ba'da alma'rifa, kukatana pande kunatokea baada ya kujuana. Mimi na wewe hatujajuana isipokuwa leo. Kama ingekuwa zamani nilikujua, ungeniambia leo umenitupa, kwa sababu tulionana labda Damashki au wapi. Leo ndo siku ya mwanzo tumeonana. Haya, tunatupanaje vipi? Ingelikuwa tulionana zama zilizopita, nikawa leo sijaja, ulikuwa una haki ya kuniambia jafautuk. Lakini ndo mara ya mwanzo nakuona, unaniambia nimekukata. Nitakukataje na mimi ndo nakuona mwanzo na wewe ndo unaniona mwanzo? Amiri kasema sadaqa sheikh, shekhe kasema kweli. Akamwambia basi karibu. Shekhe akakaa, akamwambia inna fi nafsi umura, ndani ya nafsi yangu mimi kiongozi wenu yapo mambo, ahbabtu an a'ridaha lak asa an ajida minha ilajan, kuna mambo nataka nikuulize yananisumbua kweli kweli, huenda nikapata jibu muwafaka. Akamwambia hatiha ya amira almu'minin, yalete kama una mambo yalete, ewe amirul mu'minin, wallahu huwa almusta'an, na Mungu ndo atakayenisaidia kukutatulia matatizo yako. Kiongozi wa umma huyo anamwambia mambo yenyewe ni haya: ya Aba Hazim, ewe baba yake Hazim, ma lana nakrahu almaut, kwa nini hasa inatokea sisi tunachukia kifo? Na kweli si yeye peke yake, hata sisi tunachukia kifo. Nani hapa anapenda kufa? Hamna. Lakini nani anapenda kuwa hai? Sote tunataka kuwa hai. Ukiombea Mungu akupe maisha marefu, amin, na wewe Mungu akuweke. Maana unataka kuishi. Na sio watu tu wala majini tu, hata viumbe vingine vyote vinapenda uhai. Hatta idha atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Huyu mdudu chungu sangara, unajua anasema nini? Anawaambia wenzake, jamani, ingieni katika majumba yenu haraka haraka, anakuja Suleiman na jeshi lake, asije akakukanyageni mkakosa maisha mkafilia mbali. Kumbe sio sisi tu tunaopenda kuishi, hata wadudu na wanaogopa wasije wakavurugwa na miguu ya Suleiman wakafa. Kullu makhluqin harisun ala alhaya, kila kiumbe kina hamu ya kuishi, kinataka kuishi. Hata wadudu wanataka kuishi, wana enjoy life. Naam. Sasa malana nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kifo? Wapi tumechukia? Hata Qur'ani inatuambia. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, na sakrati lmauti itakuja kwa haki, na hilo ndilo lile ulilokuwa ukilikimbia. Ma kunta minhu tahid, unakwepa, unaliogopa, unalichukia. Unachukia vipi? Naam, ukishikwa na njaa tu unakimbilia jikoni, maana yake hutaki kufa. Ukipata maradhi kidogo unakimbilia Muhimbili, maana yake usije ukafa. Mara unakimbizwa mpaka India. Kuna mtu anasema ametumia dola 400,000 mpaka sasa hivi kwa ajili ya kujitibu maini, maini yameharibika, na anasema bado kuna nyumba yake imebakia, anataka auze pia hiyo, ahakikishe angalau ana fight for his life, abakia hai. Watu hata matajiri hawa ufika wakati akasema bora nisiwe na chochote, lakini angalau afya yangu irudi. Anahangaika na kwenda India, South Africa, wapi, atafute tiba tu. Mafigo yanabadilishwa, watu wengine hutiwa mpaka maini ya masokwe.
Lakini apate kuwa hai tu, I enjoy life. Kila mtu anataka kuishi bwana. Sasa Allah anasema dhalika ma kunta minhu tahid, ulikuwa ukikimbia hicho kifo kwa kwenda hospitali hii. Hujaambiwa usitafute tiba, lakini tunaonyesha ni kiasi gani tuna fight tubakie katika hii dunia, ni kiasi gani tunachukia kufa. Basi anamuuliza, hebu nipe jawabu, kwa nini malana, tuna nini sisi? Maanake hii ukiingia katika lugha ya Kiarabu inaitwa istifhamun yufidu taajub. Maanake malana, tuna nini? Tumeshikwa na nini sisi? Lipi lililotusibu sisi? Nakrahu almaut, kama walivyomuuliza baba yao, malaka la taamanna ala Yusuf, una nini we baba, umesibiwa na nini? Istifhamun yufidu taajub, kuna ajabu na tunakushangaa, mbona hututumi pamoja naye na Nabii Yusuf? Basi unamuuliza tuna nini sisi, mbona tunachukia kifo? Sikiliza jibu kutoka kwa Abu Hazim, anamwambia dhalika, hilo la kuchukia kufa, liannakum ammartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, kwa sababu mumeijenga vyema dunia yenu na mumeiharibu akhira yenu. Hapa duniani mmejijenga kweli kweli, lakini huko akhira mmechafua kila kitu. Kwa hiyo mnaogopa kuiacha dunia mlioijenga kuelekea huko kwenye akhira mlioiharibu. Huko tayari. Maana mtu akiambiwa hapa sasa hivi, akishauriwa, mfano kama ingekuwa natushauri Mwenyezi Mungu, vipi? Tayari, ningojee kidogo, maana Maka sijaenda, ningojee kidogo, maana naona hata sala zangu miaka hii iliyopita yote hazikuwa sawa sawa. Ni ujiweke sawa. Ingekuwa tunashauriwa ujipange kidogo, kwa sababu unajua huko ninaenda mimi nimefanya nini? Sijatengeza kitu, hakuna mazuri yoyote. Lakini ingelikuwa unajua kama kule kuna nyumba nzuri na kusubiri, kama unajua kwamba Mungu anakusubiri, unajua yuko mwanamke anaitwa Haura mzuri kweli kweli anakusubiri, unajua hayo yote, ungesema tayari. Allah anasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mungu wetu ni Allah alafu wakawa na msimamo, siku ya kufa kwao malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike, basi wanaondoka kwa furaha. Utaona mtu roho inatoka huko anafurahi, anacheka, anacheka kwa sababu kishaona kule anakokwenda. Kuna wengine wanatoka na roho wanalia, macho wameyatoa, sura imebadilika, kwa sababu kishaonyeshwa mahala pabaya anapokwenda. Na ndo mantiki ya jiniza Mtume saa salam anasema idha hamaltumul janazata fa in kanat mu'mina, ikiwa jeneza la mtu Muislamu, qalat qaddimuni qaddimuni, husema kwa sauti nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, mbona mnanichelewesha? Muislamu akifa huwa anasema haraka, nipelekeni, nipelekeni, mnanichelewesha, kwa sababu kule kuna kheri zinamsubiri. Sasa hapa sisi tunamweka eka, ndugu yake yuko London, kesho ndo anaingia yeye, kumbe niseme nipelekeni, mnaniekea nini hapa? Picha hii ni sawa bin sawia ya kijana anapofika umri wa miaka 25 alafu akaoa, akishaambiwa na kadhi, umekubali? Ndio, nimekubali, tayari nimekuozesha, nimemuoa. Alafu tukamwambia bwana, subiri sasa, nipelekeni huko. Unataka kupelekwa? So subiri, mbona una haraka? Maanake watu wana haraka kweli kweli, na pale hutakiwi kuwa na haraka. Nimesoma kitabu kimoja cha ilmu al-ijtimai, anasema bwana mmoja alikuwa na haraka kweli kweli, ana hamu, kwa lugha ya vijana ana usongo. Basi ilifika wakati ameozeshwa, basi akitoka kwa kadhi tu mbio anakwenda kwa yule mke alioozeshwa. Kufika kule akafungua mlango akamwona mwanamke alivyokuwa, basi akavua nguo zote. Yule mwanamke alipomwona, akafungua mlango akakimbia, hajarudi tena mpaka kufa kwake. Sasa haraka zako hizo zitaharibu. Pole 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 pole.
Wengine hawajajua mwanamume yuko vipi, wewe unakwenda na jazba zile, basi yule ndo mara yake ya mwanzo kuona no, hali hii hapana. Hajarudi tena. Basi kidogo kidogo, pole pole, langsa langsa wanasema. Basi siku ile ni siku tukufu, ni siku kubwa kwako. Anasema harusi huwa anasema bilisani alhal, ya lailu tul ya naumu zul ya subhu qif la tatlu'i. Ewe usiku kuwa mrefu, siku ya kuoa unaomba usiku wa mrefu. Ewe usingizi toweka, unaomba usilale. Ewe alfajiri stop, unaomba kusiche, kwa sababu ya raha na furaha kama zile. Hawajui watu, unajua wewe. Na siku kwako vile vile kule kuna kheri zinakusubiri. Mwanamke mmoja wa peponi, Bwana Mtume anasema yura mukhuha min warai lahmiha, ubongo wa mguu wake, umuundi wake, msuli wake, ule mfupa ndani kuna ubongo ubongo hivi, basi ule unaonekana kwa nje ya mguu wake kama vile kinywaji kinavyoonekana katika glasi. Ndo haura huyo mwanamke wa peponi, macho yake mazuri. Allah anasemaje? Wahurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, wao mfano wao ni kama lulu iliyosafishwa. Unajua lulu, lulu anayoijua Mungu, sio tunayoijua sisi. Jazaan bima kanu ya'malun, malipo kwa yale mliokuwa mkiyafanya hapa ya kujizuia na wanawake hawa wa ulimwenguni. Ukijizuia na wanawake hawa, Mungu atakupa wanawake bora kuliko hawa. Lakini kama hawa huwezi kuwakosa, ujue kwamba vumilia kuwakosa wale wa peponi. Naam, Mwenyezi Mungu ameleta haya mambo ni tajriba, ni mtihani. Kwa kama unataka kheri za kule, jizuie na hapa duniani. Ndio maana tunaambiwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya Muislamu na ni pepo ya kafiri. Kafiri anaenjoy anavyoona mwenyewe hapa, lakini Muislamu ndio yuko Guantanamo, na atakapoondoka hapa akienda zake kule, basi ndo kheri zote ziko mbele yake. Basi wahurun ain, na wanawake wazuri wenye macho makubwa ya kupendeza, kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman. Huko umeambiwa hutosikia upuzi wala maneno yoyote ya kero, wala hakuna harufu kama hii wanaotupa kutoka huko. Unasikia peponi ni safi. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thiman illa qila salaman salama, amani amani tu. Hiyo ndo pepo. Pepo hiyo ni ghali kuipata, watu wengi wameghafilika nayo hapa ulimwenguni. Ndio maana Imam Ali alipokuja yule bwana amenunua nyumba, huku ana furaha, anasema anataka mkono wa Sharif Ali ibn Abi Talib aniandikie hati ya kumiliki nyumba, kesho Mungu anipe nyumba nyingine, kesho kutwa nyingine, mtondo nyingine, mtondogoo nyingine, mimi niwe mtu wa majumba tu hapa duniani. Imam Ali akaona yeye huyu ni mtu ambaye kaisahau nyumba ya kesho peponi. Nikamwambia lete nikuandikie. Kaandika hati ya kumiliki nyumba, bismillahir rahmanir rahim, laqad ishtara mayitun min mayitin dara, maiti amenunua nyumba kutoka kwa maiti mwenzake. Yule mtu akashtuka, mbona unaniandikia hati ya kumiliki makaburi na mimi nataka hati ya kumiliki nyumba? Akamwambia tulia, si unataka hati ya kumiliki nyumba? Laha hududun arba, maana ile hati ya utaambiwa kushoto yuko bwana fulani, kulia yuko bwana fulani, mbele ya nyumba yuko bwana fulani, nyuma yuko bwana fulani, ndio mipaka yake. Basi anamwandika ina mipaka minne nyumba hii. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza kifo. Walhaddu thani yantahi ila alqabr, mpaka wa pili kaburi. Walhaddu thalith yantahi imma ila alhisab, mpaka wa tatu hesabu, tahesabiwa hii. Walhaddu rabi imma ila aljannati wa imma ila an-nar, mpaka wa mwisho ima peponi au motoni, nyumba na mwenye nyumba. Yule bwana akasema, he, ikiwa nyumba yenyewe ni hivi, hebu nipe nasaha. Akamwambia, la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha Wa'mal lidarin ghada radwanu khazinuha aljaru Ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Akamsifia pepo mpaka akakubali yule bwana, akasema kuanzia sasa hii nyumba nimeitoa sadaka kwa maskini, Mungu anibadilishie, nipe nyumba ya peponi kesho akhira. Hapo hapo baada ya kusifiwa hali halisi ya kule. Basi limadha nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kufa? Sema liannakum amartum dunya wa kharabtum al-akhirah. Na hakuna atakayekuwa radhi kuondoka alipopatengeza vizuri aende alikoharibu. Maana mtu amejenga vizuri nyumba yake, hujakatazwa, lakini nabni al-kharab, nabni al-buyuta wa hatman tanharu tilka al-buyut wa namutu subhana man la yamut. Tunajenga baadaye tunaondoka, jumba linakaa karne, karne mbili, karne tatu, sisi tunaishi umri wa miaka 25 tu. Na mara nyingine unajenga jumba zuri, hata kulala ulali. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani atapenda kuliacha jumba lake zuri, mahala pake pazuri, kazi yake nzuri, pesa zake benki hajatumia? Na wengi wanaziacha pesa wanaondoka. Sasa tunachukia kifo kwa sababu hatujatengeza huko, huku ndo tumetengeza. Khalil Ibrahim alipokuja malaika wa mauti akamwambia roho yako leo, akamwambia na Mungu ananiita mimi Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwambie Mwenyezi Mungu wapi umemuona rafiki anamtoa roho rafiki yake. Israeli akamwambia ya Rabbi, Ibrahim anasema mbona rafiki anamuua rafiki yake? Akamwambia, akamwambia hivi, hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, umemuona wapi mpenzi anachukia kuonana na mpenzi wake? Kama yeye kweli mpenzi wa mimi ndo namuita huku. Ibrahim sema basi tayari toa roho. Maana anahakikishwa kwamba kule anaitwa na Allah. Wewe ukifa unakwenda kwa Allah. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Atakayechukia kuonana na Mungu, Mungu hataki hata kumuona huyo mtu, na atakayependa kuonana na Mungu, Mungu anamsubiri kwa shauki kubwa afike kule. Akamuuliza, haya, suala lingine nataka nikuulize. Akamwambia hati nipe. Akamwambia laita shi'ri aina nahnu yauma alqiyama, natamani nijue hapa hapa duniani nitakuwa katika kundi lipi siku ya Kiyama. Akamwambia i'rid nafsaka fil Qur'an, a'rid amalaka fil Qur'an fasawfa tajidu makanak, fungua Qur'ani itakuonyesha mahala pako. Nikamwambia mahala gani katika Qur'an? Fa innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Katika sehemu mbili hizo jiulize wewe uko katika kundi lipi katika haya. Hey, kila swali analoulizwa jawabu lake linakuwa zito. Akauliza, basi kama hali ni kama hivi, aina rahmatullah, hizo rehema za Mungu ziko wapi? Maana Mungu ameahidi kwamba zipo rehema zake. Sasa mbona katika hali hii sizioni hapa? Aina rahmatullah, ziko wapi rehema za Mungu? Akamwambia inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema za Mungu bado zipo, lakini ziko karibu na wale watenda wema. Inna harfu taukidi wa nasb, tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar. Sema inna rahmatallah qaribun. Kwa nini iwe qaribun isiwe inna rahmatallahi qaribatun? Kwa sababu hii karibu inakwenda kwenye ile ile rahma, na rahma ni muannath, na ilikuwa iwe inna rahmatallahi qaribatun, rehema ya Mungu iko karibu. Lakini kwa sababu rehma ina sifa ambazo zimetukuka mpaka zimepaa, zimechukua nafasi ya rujula, zimechukua nafasi kubwa, kama vile unaposema almar'atu shujaa, huwezi kusema almar'atu shujaatu. Kuna baadhi ya maneno ndani ya lugha ya Kiarabu inachukua nafasi ya dhukura hata kama alosemwa ni mwanamke. Ndio maana tunasema almar'atu almi'ta'u, Huwezi kusema almar'atu almi'ta'atu, kwa sababu sifa ya ushujaa ni sifa ya kiume. Kama kajipamba nayo mwanamke, lazima na yeye achukue sifa ya dhukur. Inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Kama unataka rehema za Mungu ziko karibu na watenda wema, kuwa mtenda mwema utakuwa karibu na rehema ya Mungu. Akauliza tena Suleiman, ikiwa hali ni kama hiyo, sasa nataka niulize suala lingine. Nikamwambia hati, uliza suala lako. Akamwambia, kaifa liya an asluha nafsi, kaifa liya an usliha nafsi, nitaitengezaje nafsi yangu, nitairekebisha vipi nafsi yangu? Akamwambia, nafsi yako ukitaka kuitengeza, an tatruka alkibr wa tatahalla bilmurua, wacha kiburi, jipambe na makarimul akhlaq, utaitengeza nafsi yako. Ahmad Shauqi anasemaje? Salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Reference, salahu amrika, mambo yako kuwa mazuri yote reference yake ni akhlaq. Ipige vita nafsi yako kwa kuipamba kwa akhlaq, itakuwa sawa. Na Muislamu bila ya akhlaq hana maana. Hata akisali akifunga, kama ana tabia chafu hana maana yoyote. Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Lazima uwe na akhlaq na tabia njema. Kwa hiyo ukitaka kujisuluhisha nafsi yako, jipambe na akhlaq, jiepushe na kiburi. Na kibri ni moja katika nguzo za kufr. Ukiwa na kibri inakuvuta haraka haraka katika ukafiri. Akasema, ya Aba Hazim, hadha almal fama sabilu ila taqwa Allahi bihi, hizi mali tulizokuwa nazo, maana watawala mamali wanayo na pesa yanawaning'inia. Anasema sasa hizi pesa nilizokuwa nazo mimi, kuna njia gani ya kupata ucha Mungu kwa pesa hizi? Akamwambia, idha akhadhtumuhu bihaqqihi wa wada'tumuhu fi ahlihi wa qassamtumuhu baina ar-ra'iyati bil'adl, hizo pesa mnaweza kufikia ucha Mungu kwazo ikiwa mtazichukua na kuzitafuta kwa njia ya haki na mtazigawa kwa watu wanaostahiki, tena kwa uadilifu, mtaingia peponi kwa mapesa yenu. Lakini mnazichukua kwa kuzinyang'anya, na mnavyozitumia sivyo, na mnavyowapa hamuwapi kwa uadilifu, hii yote itakuwa ni iqabu siku ya Kiyama kwa mnaoyatenda. Akawa analia sasa Suleiman, machozi yanamtoka. Maana watu walikuwa wanasema kwa ufasaha, alafu ni watu, ni kilma muwajjiha, risala min qalbin ila qalb, kinatoka moyoni kinamfikia moyoni. Akamwambia, man khairun nas, hebu nieleze mtu bora katika watu ni nani? Ni nani mtu bora? Akamwambia, khairun nasi atqahum, mtu bora ni yule mcha Mungu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum au aghnakum au ashrafukum, la atqakum. Mtu bora kuliko wote ni yule mcha Mungu. Akamwambia, wama a'dalul qaul, je, kauli iliyokuwa na ushujaa na ufasaha na uadilifu zaidi ni kauli gani? Akamwambia, kalimatu haqqin inda man takhafuhu au tarjuhu, kusema kilima cha kweli kwa unayemuogopa au unayemtarajia kwamba atakupa baadhi ya mambo fulani fulani. Huyo ukimwambia kweli ndo kilima cha haki. Maana siku hizi watu tunaowaogopa hatuwezi kuwaambia. Unapomwambia kweli unayemuogopa, kiongozi, mtu mkubwa, ukamwambia ukweli wa kumuonyesha, Na wakati unamuogopa. Hicho ni kilima cha uadilifu kuliko kilima chochote. Akamuuliza, wama asra'u du'a ijabatan, ni dua gani ambayo inapokelewa haraka haraka? Akamwambia, duaul muhsin lilmuhsinin, dua ya mtenda wema kwa watenda wema, hiyo inapokelewa haraka haraka. Akamuuliza tena, wama afdalu sadaqa, na ni sadaka gani bora? Ni sadaka gani bora? Akamwambia, juhudul muqil indama yada'uhu fi yadi almiskin, ile sadaka ya mtu asiyekuwa nacho, yeye mwenyewe hana, lakini akapata akajitahidi akatoa, hiyo ndo sabaqa dirhamun alfa dirhamin, inashinda yule aliyokuwa na mamilioni. Hili ni jambo kubwa. Na siku moja niliona ajabu jambo hili, nalikumbuka mimi mwenyewe nafsi yangu. Siku moja Unguja airport pale, kijana mmoja anauza korosho akaniita, Sheikh, mimi nilikuwa natamani nikuone siku moja, na niliweka ahadi nikikuona nikugaie pesa. Akatoa shilingi 10,000 akanipa. Nikafikiria, subhanallah, huyu mwenyewe anauza korosho 1,000 2,000 kwa siku, labda atauza hizo 10,000, ndio pesa yake yote, hasilatul yawm. Alafu ile anatoa ananipa mimi, ananiambia kwa hisani yako nitafurahi kama utapokea. Basi nilipokea nikakaa nayo naitizama tu, wala siitumii, kwa kuona yule mimi ndo nastahiki kumpa yeye, yeye kanipa. Kafikiria kitu gani? Mwenyewe anatafuta tena katika jua kali kama hivi, mtaji wake wenyewe mdogo, hizo ndo faida zake labda za wiki nzima pengine, alafu anatoa yeye anampa mtu. Unaona wewe ambaye una mamilioni ya pesa unapata aibu, hujatoa, hujawasaidia watu, hujawafikiria watu, yeye anafikiria kutoa wakati hana. Hii ndo sadaka bora, juhudul muqil, juhudi ya yule asiokuwa nacho, mwenyewe hana kitu, lakini anajikusuru hivyo hivyo anatoa. Maana sadaka tumezoea matajiri tu watoe, hata sisi maskini tunaweza kutoa. Hata kama hatuna pesa, basi maneno mazuri pia tunashindwa. Basi akamwambia sadaka bora niyo. Akamuuliza, man afdalu nnas, sasa mtu bora ni nani? Akamwambia, man dhafira bi ta'ati llahi wa dalla nnasa alaiha, yule mwenye kumtii Mungu alafu akawaonyesha na wenzake wakapata manufaa, huyo naye pia anaingia katika ubora. Akamwambia, waman ahmaquhum, je, mtu mpumbavu ni nani? Akamwambia, mpumbavu man baa akhiratahu bidunia, ni yule mwenye kuuza akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia, ndio mpumbavu. Waman ahmaqu minhu, je, mpumbavu kuliko huyo nani? Akamwambia, mpumbavu kuliko huyo man baa akhiratahu bidunya ghairihi, ni yule ambaye anauza akhira yake si kwa sababu ya dunia yake, kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine. Ye ni ngazi tu anafanya kwa sababu mtu mwingine afanikiwe, sio yeye. Yeye atabakia hivyo hivyo hohe hahe. Huyo ni ahmaqu minhu. Akamwambia basi, halla tabatana ya Aba Hazim, ebu tufuate Abu Hazim, maana sisi tuna mali. Fatusibu minna, utapata kitu kutoka kwetu, wanusibu mink, na sisi tutapata kitu kutoka kwako. Wewe utatupa elimu, sisi tutapata, wewe tutakupa mali. Basi andama msafara wetu. Anasema akhsha an arkuna ilaikum shay'an qalilan fayudhiquni Allahu dha'fa almamati wa dha'fa alhayat, fayudhiqani Allahu dha'fa alhayati wa dha'fa almamat. Naogopa kukufuateni fuateni, nisije nikaganda huko huko mliko, na nikishaganda huko Mungu ataniadhib adhabu ya dini na dunia. Maana nyie mna mapesa na mimi nikikuandameni, kuwa na mapesa sio tatizo, lakini kuganda katika hayo mapesa mpaka nikamsahau Mungu ndicho ninachokiogopa. Ndio akhsha an arkuna ilaikum shay'an qalilan, naogopa niacheni huku huku, angalau mnakuja siku moja tunaonana kama hivi, Basi akamwambia, basi kama umekataa, irfa ilayya hajatak, hebu nipe matatizo yako, una shida gani? Unataka nini? Akamwambia, shida yangu huwezi wewe kunitatulia. Akaona labda huyu shekhe anataka kuomba mamilioni ya pesa nini. Akamwambia, la, irfaha mahma takun nahnu nuqdiha lak, itakavyokuwa vyovyote shida yako sisi tutakutatulia, sema tu. Akamwambia, huwezi, shida yangu ni kubwa. Akamwambia, la, naweza. Akamwambia, basi uridu an tudkhilani aljanna wa tubaida baini wa baina an-nar, shida yangu niingize peponi niepushe na moto. Akasema hiyo siwezi. Akamwambia, si nilikwambia huwezi. Sasa kama huwezi, fadani ma alladhi yastati, niachie yule anayeweza. Kisha akaaga akaondoka zake. Nani anaitwa? Salamatu ibn Dinar, maarufu Abu Hazim al-A'raj. Huyu ametufundisha mambo mengi sana hapa ndani, kwamba kumbe hapa duniani sisi tunaogopa kufa kwa sababu position yetu kule akhira tumezichafua. Tukiangalia tunaona listi ya uzinifu, uporaji, ulevi, ubakaji, wizi, dhulma. Haya, mtu atatamani kufa hapo? Kwa sababu faili letu lote ni chafu. Laqad sawadna safahati kullaha, tumezichafua kurasa zote. Lakini ingelikuwa mtu, maana hufika wakati mtu hana wasiwasi hapa sasa naona kidogo haijambo, maana imani yako mwenyewe inakwambia. Maana bali linsanu ala nafsihi basir, binadamu anajitambua. Kuna wakati kufika hapa nikifa hapa, rehema ya Mungu ni kubwa, lakini inaonyesha kidogo mambo sio mabaya. Lakini pia hapa nikifa hapa kuni tu. Unajiambia kwa sababu unajua vituko vyako unavyovitenda, mambo ambayo hata Ibilisi mwenyewe hakufanya unafanya. Maana Ibilisi alionekana na Hasanul Basri usingizini. Hasanul Basri alipomwona Ibilisi akamwambia, ya adu wallah, ewe adui wa Mungu we, nimefarijika sana leo kukuona. Hebu nieleze, kaifa haluka maa ibadillah, vipi hali yako na waja wa Mungu? Akamwambia, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa ad-dalal, zamani nilikuwa nikiwafundisha watu njia za kupotea, lakinnani asbahtu ataallamu minhum turuqa ad-dalal, lakini leo wao wananifundisha mimi njia za kupoteza watu. Maana tunafanya mambo mpaka Ibilisi mwenyewe hajayafanya. Wewe mwenyewe unajiambia nikifa hapa kuni tu moja kwa moja. Basi ndugu zangu, katika mwezi huu wa Ramadhani ambao zimebakia siku mbili tatu, tunaondoka katika Ramadhani, tumuombe Mungu atutakabalie. Lakini siku hizi mbili zilizobakia hizi tuwe na jitihada kubwa sana ya kuhakikisha ndo kipindi cha lala salama hiki. Wakati huu umemalizika kabisa. Sasa hivi kipenga kitapulizwa. Harakisha kuona kwamba unapatiliza huu wakati mchache huu uliobakia huu, ili usipite patupu. Hakikisha kwamba unafanya mambo ambayo ile mizani yako itazidi kuwa nzito kipindi hichi kilichobakia, kwa mambo tofauti mbalimbali. Sasa hivi watu wanasikitika, Ramadhani inaondoka, japokuwa kuna wengine ndio wanafurahi, sasa sikukuu kesho, alhamdulillah. Lakini Ramadhani tungekuwa tunajua faida zake, tungetamani iwe mwaka mzima. Na sasa hivi wacha Mungu wakati zamani, kipindi cha kumi la mwisho lote hivi wanalia, hawajui mwakani kama watakuwepo. Na sisi vile vile, nani anajua kama mwakani atakuwepo afunge Ramadhani ya mwaka 2011? Hatujui, pengine kesho kutwa tunakufa. Basi wanalia, hawajui kama itafika Ramadhani tena na wao wataishi. Wanalia. Anasema alipita mmoja akawaona watu wanalia, akaenda pale akauliza, mbona mnalia sana kiasi hiki? Wewe unalia nini? Mmoja sema, wallahi shahru tauba shahru al-ghufran, unatutoka mwezi huu, hakuna tena mwezi kama huu. Awaluhu rahma awsatuhu maghfira akhiruhu itqu minan nar. Kama unaondoka huko, kwani tusilie? Kanga kweli Naambia na wewe unalia nini? Akamwambia nalia mwezi ambao ilikuwa tukifanya thawabu tunalipwa sunna kama faradhi na faradhi mara 70. Mwezi huu tutapata wapi tena? Mwezi wa Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tutapata wapi tena mwezi kama huu? Nalia kwa sababu unatutoka mwezi huu. Mwingine anaulizwa wewe unalia nini? Huyu ndo alikuwa analia sana kuliko wote, na kwikwi na sauti ya juu. Wewe unalia nini? Mimi nalia mwezi ambao tulikuwa tukikaa kwenye meza maakulati mbalimbali, hapa chapati, hapa sambusa, hapa bajia, pale supu ya kuku, pale supu ya pweza. Wewe unadhani